Ninachoweza kusema kwa sababu fedha sio tatizo, mnaweza mkareschedule kazi zenu, mkaongeza manpower, mkaongeza muda wa kufanya kazi, kwa sababu it is very possible. Lile jengo pengine mimi naliona pako idle, sioni kama pako very busy, lakini ongezeni timu, ongezeni wataalamu, muwe na muda mfupi. It is possible. Ingeshindikana kama tungesema malipo yanasuasua. Sasa ni nyinyi kusema okay, tutafanya day and night, usiku na mchana, tukamilisha hiyo kazi. Sisi tunatamani Mheshimiwa Rais akija tuseme, ila Mheshimiwa Rais kitu fulani bado. Kwa nini kiwe bado? We have time. Tuna hakika tunaweza tukafanya mradi tukijipanga. Sasa hili manager, hebu mlisimamie. Hawa watu kama wana watu 10, sio na watu 30, wafanye kazi ndani ya muda mfupi. Kama wanafanya masaa 10, wafanye 24 hours, it is very possible. Sasa tukisema tutakwenda kwa utaratibu wa kawaida, na sisi tunataka hiyo April, yani bora tuseme tumemaliza kabla, lakini sio subiri subiri. Sisi tunatoa taarifa kwamba Mheshimiwa Rais, tarehe 1 mwezi wa 4 uwanja utakuwa umekamilika. Ikikupendeza muda wote unaweza ukapanga kwenda kuutembelea, na ikikupendeza kutuzindulia uwanja, kwa sababu ni kitu ambacho wenzetu walikuwa wanakitegemea. Umesikia faida yake, lakini moja ya faida pia kubwa ya viwanja vinavyokuwa kwenye mazingira kama haya, wanasema ni viwanja ambavyo in case Tabora kuna changamoto, basi ndege inakuja hapa. Mwanza kuna changamoto, ndege inakuja, kwa sababu inakuwa ni uwanja wa karibu ambao ukitokea changamoto kwenye uwanja wa jirani, basi kiwanja hiki kinafanya hiyo kazi. Mwezi wa 4 uwanja huu umekamilika, lakini mfuate kila ambacho kipo kwenye mpango wa kazi.
Sisi tukuahidi kwamba maelekezo ya kusimamia usiku na mchana tunakwenda kuyafanya mimi pamoja na wenzangu, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndiyo kiongozi wetu. Nitampelekea pia taarifa za maelekezo haya ya wizara ili kwa pamoja naye sasa atutume vijana wake namna gani ambavyo tutasimamia hii kazi.
Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga unafadhiliwa na ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, European Investment Bank, kupitia Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara ya Tanzania TANROADS, ambao ndio wanaosimamia utekelezaji wa mradi.